Uhaba wa maji, bado tunaangazia masuala yanayofungamana na mazingira. Ni kwamba wanawake zaidi ya 100 kutoka maeneo bunge ya Aldai, Tinderet na Nandi Hills, kaunti ya Nandi, wamepokea mafunzo yanayolenga kuboresha mapato ya kilimo, uzalishaji wa chakula, lishe bora na vilevile kukabiliana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Mradi huu unafanikishwa na mpango unaofahamika kama Smart Climate Agriculture. Kwenye warsha iliyofanyika mjini Nandi Hills, shirika la maendeleo ya wanawake na lile la Lilo Foods lililohamasisha kina mama na baadhi ya vijana kuhusu mbinu bora za ukulima. Wafadhili wa warsha hiyo walisisitiza umuhimu wa kufanya kilimo mseto na utunzaji wa mazingira.
So tunataka tufanye hesabu. So tumeona mboga average.
Leo hii tulipata nafasi ya kuweza kutrain hawa wamama ambao wanafika 20, sio wamama tu. Tumeinvite vijana pia tumeinvite wakulima farmers wachache tuweze kuongea kuhusu hili jambo ya smart agriculture, na nataka kusema asante kwa Lilo kwa sababu waliweza kutuweka katika training nzuri sana yenye imefana.
Okay, leo tumefunzwa topics karibu 10 ambaye tumecover na tumepata umuhimu za hizo topics kuhusu mambo ya farming. Farming ni kitu cha maana sana kwa sisi kama binadamu, kwa sababu hapo tunapata lishe bora, tunapata mapato ya pesa ya kutusaidia kwa mambo mengine katika familia.
Here today in Nandi, I'm concentrating on the effects of climate change and also how the women on gender are affected in agriculture and how they can take up climate smart agriculture to counter the effects of climate change. We've dealt with the issue of soil conservation and how it affects our production. We've dealt with the issue of diversification, how farmers can depend on different kind of production on the farm, be it crops and livestock production.